Seawa mivalo mama yoyo, seawa mivalo, vaa vizuri mpenzi wangu upende, donge liwashike mabusu moto.
Chozi la munyonge malipo kwa Mungu Baba, hata waseme sisi ni kazi mama. FM Academia oh, bana banzambe. FM Academia oh, mitema pembe. Mapenzi siyo mchezo kusema weka segere tucheze, wala mapenzi siyo pesa kusema kanunue shati ye. Haya mapenzi ye ni kitu gani ye? Haya mapenzi ye ni kitu gani ye?
Namuomba Mungu adumishe mapenzi ya Kinge Dodo yoyoyo na Salma. Mama Doti na Tajise Kashinde Bokana Lokese Lodimwa Lusomba Suzi Visase Christabella.
Watu wa busara wazomee wang'aao, wanafiki wambea. Sagalile Musa Baraka Hatima Production.
Nimeruka sarakasi, nimevaa msuli. Shabiki wa Simba akashangilia Yanga, eti na wa Yanga akashangilia Simba, eti nimenyonya, kumbe ananyonyesha. Okay bana.
Kampuni yangu inaitwa X ni Hilo Limited. Ni kampuni bobevu kabisa kwenye masuala ya kuandaa makongamano na event kubwa, yani corporate event. Tumeshafanya event nyingi, lakini kwa leo nitazungumzia hasa kwenye event ambayo tunatarajia kuifanya na jumuiya ya Wakongo tarehe 30 mwezi wa 6. Labda nitoe rai tu kwamba siku ya uhuru ya Kongo, kwanza Kongo ni marafiki wa Tanzania, lakini pia wanamuziki waishio Tanzania ambao pia ni Wakongo, nadhani tunawafahamu vizuri. Ni wanamuziki ambao wana kipaji na ni wanamuziki wakongwe, na muziki wa dansi unapendwa sana hapa Tanzania. Kwa hiyo tunataka tufanye kitu ambacho kitakuwa ni cha kihistoria pale Warehouse Masaki, hiyo siku ya tarehe 30. Maandalizi yanaendelea, lakini pia ni maandalizi makubwa, tunatarajia mengi. Karibu 90% ya wanamuziki wa Kongo waishio Tanzania watakuwepo. Nadhani mnawakumbuka wakina Mzee Nguza hapa, kuna wakina Nyoshi, wote watakuwepo. Kwa hiyo tutarajie kitu kikubwa sana, na nitoe pia wito kwa taasisi, makampuni ambayo pia yangependa kwa namna moja au nyingine kushiriki katika hii siku muhimu pendwa kwa ajili ya wenzetu hawa wa Kongo na pia wapenzi wa muziki wa dansi. Tunawakaribisha, milango iko wazi, waungane na sisi kwa mawazo, kwa ushauri, lakini pia hata kwa mchango wa aina yoyote ili kufanikisha jambo hili kubwa ambalo kwa namna moja au nyingine tunakusudia kuacha alama.
Kama nimetambulishwa rais wa Kongo waishio Tanzania, sana sana wanaita President Lengos VIP, ndio sana sana watu wanajua sehemu zote. Niko rais ya Jumuiya ya Kongo waishio Tanzania. Hapo hapo niko producer, wanaita producteur, no?
Producteur, yani promoter.
Yes. Nafikiri wengi wanajua, naleta wakina Wera, wakina Kofi, wa Ferre Gola muda wote. Kufatana na hii tarehe 30 mwezi wa 6 hii, ilikuwa kitu nalipenda kufanya kitu tofauti kidogo. Sasa unajua mimi nakuwa niko mtu wa muziki ya dance sana. Nakuwa napenda kuinua sana ile muziki. Nilitaka kufanya hii kitu kikubwa uwanja wa Taifa pale, ningetaka kushusha Werrason hivyo. Lakini nikajifunza baadaye nikasema nikimshusha Werrason ni kusema Tanzania tunamuona Werrason peke yake. Hata wakina Nyoshi wakifika na bendi yao ya FM Academia, wakina Tarsis Bella wakifika na bendi yao ya Akudo, watakuwa hawezi kuonekana. Wakina Twanga watakuwa waonekane. Watu wote watakuwa focus kwa Wera, lakini nikaona sasa kwa nini nifanye hivyo? Sisi tuko Tanzania. Sasa hivi tunaishi Tanzania. Na uhuru ya Kongo tunataka kuifanya ile sherehe ni Tanzania. Kwa nini tutafute paka mwanamuziki atoke Kongo aje hapa? Inakuwa haipendeze.
Nikaona acha nifanye nipange ile kitu ionekane kwamba Wakongo na Watanzania wapate kupata burudani siku ile, kwa sababu ni siku ya uhuru yetu ya Kongo, tarehe 30 mwezi ya 6. Nikajaribu kuangalia kitu ya kufanya. Tukamate wanamuziki wa Kongo ambao wanaishi hapa, kama mnavyosikia wanaongea FM Academia original. Kuna Nyoshi, kuna Pacho, kuna Mulemule, kuna Malustonje, kuna wengine wote wale mnawajua. Kuna Diamond Mziga, kuna Liva Son wanamuita Sultani na wengine mnawajua. Na kia ukamata Akudo Impact. Nafikiri wale kidogo walikuwa wamesambarikana, kila mtu ana bendi yake na kampuni yake, lakini kwa heshima ya jumuiya wa Kongo wamekubali kushiriki na kusherekea wote wakiwa kitu hiki kimoja kama Akudo Impact mnavyoijua zamani. Christian Bella, Tarsis, Zagreb, Kabasele na wengine wote. Unajua ukamata timu yetu ya hapa ile nasema inakalaka sasa vile kwetu tunaitaka sasa vile timu ya taifa ni Zaiko Langalanga. Ndio Twanga Pepeta mimi najua hapa. Timu ya taifa ambayo tuko na Rais Kingunge yuko pale. Bila kusahau wazee wetu wale ni wakongwe sana wa. Mzee Nguza na Mzee Hamza Kalala. Wale ni wazee ambao tunatakiwa tuwaheshimu. Nafikiri siku hiyo itakuwa, nasikia Edward anaongea hapa, itakuwa ya kihistoria sababu kuna siku nilikuwa mawasiliano pale. Wale wazee walifanya kitu mwavi ambao mwili yangu wana chair de poule. Ay, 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 wale wazee ni balaa. Maana ule ukumbi ule warehouse utavunjika siku hiyo.
Chozi la munyonge malipo kwa Mungu Baba, hata waseme sisi ni kazi mama. FM Academia oh, bana banzambe. FM Academia oh, mitema pembe. Kiboko mwanaume mujia apenda kefye asilikake lwake anapenda mtu yote, haiko tajiri mama, ni masikini kama mimi, mtoto wa mjini wa baba mukate. Nikizani mtapata laza kama hizo.